Rafiki, nina katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tuko tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi. Tuko katika ule mlango wa pili. Tumekwisha kuangalia mambo mengi mazuri, na kipindi kilichopita nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba mtu anakuwa ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na mtu anakuwa ni mwenye haki kwa kuzaliwa mara ya pili. Sasa hilo tutaendelea kuliangalia, lakini pia ni kuambia tu leo nataka nikuonyeshe kwamba mamlaka ya Yesu Kristo ni mamlaka iliyo kuu, ni mamlaka ambayo haifananishwi na kitu chochote. Inakuwaje na inawezaje ikatenda kazi kwa niaba yako na kwa niaba yangu mimi na kutupa maisha ya ushindi ambayo Kristo alilipia pale msalabani? Basi tutaona katika kipindi cha leo na labda kipindi kinachokuja hapo kesho. Lakini kabla ya kuendelea, basi ni kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, tunapatikana katika YouTube channel yetu inaenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia video yoyote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Pia usisahau kubonyeza kengele. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na ukifika pale tafadhali, utakapokuwa umesikiliza, usiache kusubscribe, lakini pia ukisikiliza tunaomba uweze kushare na watu wengine ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na injili ya Kristo. Na mwisho, kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Lakini zaidi ya yote nitoe shukrani kwako kwa kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Hakika umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu yeyote yule anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Nitoe pia shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa upendo wako. Kumbuka, unapofanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, waombee sawasawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23, Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23, na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru, waweze kupata roho ya ufunuo na ya hekima katika kumjua Mungu pamoja na kumjua Kristo pamoja na kujua kile ambacho Kristo alikuja kukifanya hapa duniani. Zaidi ya yote kwamba waweze kupata maarifa na ufahamu ili waweze kutembea katika mapenzi yote ya Mungu, ili wao wanaompendeza Kristo siku zote na kuzaa sana matunda katika kila kazi iliyo njema. Pia usiache kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu kukusanya watu pamoja na malaika kukusanya watu na kusababisha wakutane na vipindi vya Neema na Kweli, iwe katika redio, wakiwa katika daladala, wakiwa katika nyumba ama wakiwa sehemu yoyote ile, lakini pia katika mitandao ya kijamii, kwamba wanapopita kule na kukata mitaa basi waweze kukutana na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa kusapoti Injili kwa njia ya redio, kwamba kila mwezi umejikomiti na unatoa kiasi cha kuweza kuhakikisha kwamba kazi hii inasonga mbele. Ninasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako, asante kwa kumpenda Kristo na kuwapenda wale wengine ambao hawajafikiwa na Injili ama kweli ya Kristo. Nawe umesema kwamba peke yangu tu haitoshi, mimi nimesikia, nimefurahi, nimebadilika, lakini nataka na wengine pia waweze kusikia, waweze kubadilika kama vile ambavyo mimi nimebadilika.
Kwa hiyo nikupe hongera sana, na kama haujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, basi nakusihi fanya maombi, muulize Bwana Yesu kama ataridhia, basi ufanye maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli ili na wewe uweze kuchangia kwa njia gharama za njia ya redio ili injili iweze kusambaa katika taifa zima la Tanzania. Kumbuka sasa hivi tuko katika takriban mikoa michache, lakini lengo tunatakiwa kwenda kwenye mikoa yote ya Tanzania na hasa Tanzania bara. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu. Tuko katika Wafilipi mlango wa pili. Tulikuwa tunaangalia mstari ule wa 5 mpaka wa 8, na leo nataka nisukume kidogo. Tutasoma mlango wa pili vile vile mstari wa 5, lakini safari hii tutakwenda mpaka mstari ule wa 11. Neno linasema hivi. Okay, labda wengine wanasema sasa mwalimu ulikuwa umeanza kugusia habari ya haki kwamba kuna okay, nilisema hivi kipindi kilichopita, labda nielezee kidogo afu tuendelee. Kwamba unapozaliwa mara ya pili, wewe umezaliwa ukiwa ni mwenye haki. Haki unaipata kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Na kinachotakiwa sasa baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili ni kufundishwa namna ya kuenenda katika maisha ya haki. You see, huna unaloweza kulifanya ili haki yako iongezeke, wala huna unaloweza kulifanya ili haki yako ipungue. Hali kadhalika, huna unaloweza kulifanya ili utakatifu wako uongezeke, ama unaloweza kulifanya ili utakatifu wako upungue. Wewe umekuwa ni mwenye haki, umekuwa mtakatifu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Labda nisome mstari mmoja tu, alafu topiki hii tutaendelea nayo katika wakati tunachambua mlango wa 3. Lakini kwa hapa mwanzo tusome kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza, alafu tuangalie ule mstari wa 30. Anasema hivi. Anasema bali kwa yeye, yani Yesu Kristo, ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwamba Yesu Kristo ndiyo hekima yako, Yesu Kristo ndiyo haki yako, Yesu Kristo ndiye utakatifu wako, na Yesu Kristo ndiye ukombozi wako. Kwa lugha nyingine, kwa sababu umempata Yesu Kristo, kwa kuwa uko ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo yuko ndani mwako, kwa kuwa umeungana na Yesu Kristo, basi Yesu Kristo ni hekima yako sasa hivi. Yesu Kristo ndiyo haki yako, Yesu Kristo ndiyo utakatifu wako, na Yesu Kristo ndiyo ukombozi wako. Kwa hiyo utakapoanza kusema unatafuta hekima ama unatafuta haki, unatafuta utakatifu, unatafuta ukombozi, wakati Yesu Kristo unaye, maana yake inathibitisha umejaa kutokuamini. Na ndio maana hupati matokeo na huwezi kuenenda katika viwango ambavyo Mungu alikusudia. Sasa hilo nitaliachia hapo ili tuende kwenye uchambuzi. Kwenye mlango wa 3 tutalirudia. Haleluya. Najua una kiu na shauku, lakini tuiache hapo. Twende kwenye Wafilipi tena 2, tuanze ule mstari wa 5. Wafilipi 2 mstari wa 5. Mambo ni mengi ya kuzungumza na mimi najua rafiki, lakini sasa tutafanyaje? Ngoja tuguseguse tu kidogo alau tupeane mwanga. Kumbuka kazi yangu mimi ni kukuanzishia safari, alafu wewe na Roho Mtakatifu mtaendelea. Roho Mtakatifu ataendelea kufafanua na kupanua zaidi kwa kina yale ambayo nimekushirikisha ama ambayo amekushirikisha kupitia mimi. Kwa hiyo Wafilipi 2:5 hadi 11 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa nataka tuanze kujikita rafiki, tuangalie ngoja nianze ule mstari wa 7 tena. Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Hiyo tulishalichambua. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, anyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Ndio vipindi vilivyopita tulikuwa tukichambua. Sasa tuangalie mstari wa 9 mpaka 11. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, ama Mungu amemtukuza mno, Mungu amemkuza mno. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Anapozungumzia kwamba amemkirimia jina lipitalo kila jina, anazungumzia kwa maana ya mamlaka, kwamba jina la Yesu lina mamlaka ipitayo mamlaka zote. Kwa lugha kwenye lugha ya Kiingereza anasema Anasema therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name. Kwamba Mungu amemtukuza mno, Mungu amemkuza mno, Mungu amemwadhimisha mno. Ngoja tuone Biblia Habari Njema inasema nini. Biblia Habari Njema inasema kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Mungu alimkweza kabisa, akampa jina lipitalo majina yote. Biblia tafsiri ya neno anasema hivi, kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana na kumpa jina lililo kuu kuliko kila jina. Sijui kama unapata hicho kitu kinachozungumzwa hapo rafiki. Si angalia ndani, kuna Biblia inaitwa Agano Jipya, tafsiri ya kusoma kwa urahisi, TKU. Yeye anasema hivi, hivyo ndivyo sababu Mungu alimpa mahali pa heshima sana na akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo halifananishwi wala halilinganishwi na kitu chochote. Na anasema hili jina lina mamlaka mbinguni, lina mamlaka duniani na lina mamlaka pia hata kuzimu chini. Angalia anavyozungumza. See, ona ule mstari wa 9 anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili, anakupa sababu sasa kwa nini amelikuza jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Anapozungumzia kila goti lipigwe, maana yake anazungumzia kwamba kila kitu kimtii. Tunaenda sawa sawa. Nashindwa namna ya kuonyesha, lakini kusoma kwenye tafsiri ya Agano la Kale alikuwa anazungumzia kwamba ameambiwa aketi mpaka maadui zake wote watakapokuwa chini ya miguu yake. Kwa Kiingereza anasema till all his enemies are made, or till all your enemies are made your footstool. Footstool maana yake ni kwamba ni ile hali ya mtu anainama chini, anapiga magoti, anaweka na mikono, unakuwa kama vile mbuzi ama kama mbwa, na kwa maana unatengeneza sura ya stuli, na kwa maana hiyo yule ambaye ni mkuu kuliko wewe anaweka miguu yake juu ya mgongo wako. Kwa hiyo ndicho ambacho anazungumzia. Anasema kwamba Mungu kwa sababu hiyo tena Mungu alimwadhimisha ama amemtukuza sana, amemweka juu sana mno, akamkirimia jina lililo lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa lugha nyingine, hakuna kitu chochote kilichoko mbinguni ambacho kinaweza kusema kiko juu ya jina la Yesu. Of course tunamtoa Mungu Baba mwenyewe ambaye amemuumba na Roho Mtakatifu, lakini vitu vingine vyote viko chini ya jina la Yesu. Lakini pia ndivyo ambavyo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kwamba aliyemtiishia vitu vyote yeye mwenyewe hayuko chini ya hivyo vitu. Tutaangalia baadaye mbele. Kwa anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo lina mamlaka juu mbinguni, duniani, chini ya nchi, maana yake anamaanisha kuzimu. Sasa saa ingine napata shida na Wakristo kwamba uelewa wetu kuhusu Yesu Kristo, kuhusu ukuu wake, kuhusu mamlaka yake, labda haujafika kiwango ambacho Mungu alikusudia. Na kwa maana hiyo ndio maana unaona watu wengine wanatumia jina la Yesu alafu hawapati matokeo. Watu wengine wanakemea pepo, mtu anakemea pepo nusu saa nzima, dakika 15 nzima unakemea pepo. Wengine sali zima, masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, masaa matano. Yote inaonyesha kwamba huyu mtu hajui mamlaka alionayo Yesu Kristo, haelewi mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo. Anasema kwamba jina la Yesu Kristo linapotajwa mahali, iwe ni vitu vya mbinguni, iwe ni vitu vya duniani, ama iwe ni vitu vyoko chini ya nchi kwa maana ya kuzimu, lazima vipige goti, lazima vitii. Sio pendekezo, sio wazo, ni lazima vitii. Anasema alisababisha hivyo kirimia jina majina yote, amempatia jina lililo kuu kuliko majina yote, kwamba hili jina la mamlaka mbinguni, duniani na hata chini ya nchi. Ngoja nikupe mfano mdogo. Mwaka 2017 tulikuwa tumekwenda kwenye kijiji kimoja kinaitwa nini? Kiko Babati, kinaitwa Mtuka. Alafu pale kulikuwa kuna binti ana tatizo la either akiombewa ama akija mahali ambapo kuna Wakristo wanafanya maombi, anaanguka, anapoteza siku moja siku mbili anafanya maombi. Baada ya kumaliza maombi akawa anamhudumia ili aweze kuzinduka, na wameomba staili zote wanazofahamu. Nikaja nikawa nimeingia hiyo sehemu ambayo kwenye ukumbi ambao wanafanyia maombi.
Tumia masaa mawili alafu ile binti hajazinduka, na kwa maana wameanza kuchoka, wameanza kulegea, na wanajua kabisa kwamba huyu binti ameshikwa kuzimu, kwa maana ya kwamba nafsi yake imekamatwa upande wa pili. Nakumbuka baada ya kumaliza chai, actually kabla sijamaliza chai, actually hivi mnataka kwamba hata kama kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na hata kuzimu, kwa maana yake kwamba ana udhibiti yote. Anavyosema yote mbinguni na duniani, ukichanganya na Wafilipi ile 2, maana yake pamoja na chini kuzimu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakuna kitu chochote kinachotenda kazi katika ulimwengu wa roho ambacho hakiko chini ya Yesu, ama ambacho kinaweza na Yesu. Hakuna. Wala hakuna kitu chochote kinachotenda kazi hapa duniani ambacho kinaweza kikakataa kutii jina la Yesu. Haijalishi kama ni, ngoja nikwambie kitu moja. Either iwe ni jambazi, either awe ni kiongozi wa serikali, either awe ni kiongozi wa dini, either awe ni mganga wa kienyeji, either iwe ni miti, iwe ni bahari, iwe ni milima, iwe ni wanyama, iwe ni chochote kile ambacho kiko katika hii dunia na chochote kile ambacho kiko katika ulimwengu wa roho, lazima kitii jina la Yesu. Sio hivyo tu, na hata ukiteremka shimoni kuzimu, chochote kile kilichoko kule chini lazima kitii jina la Yesu. Haijalishi kina cheo kikubwa kiasi gani, haijalishi huyo mtu ana cheo kikubwa kiasi gani, haijalishi kama wanamuita mfalme, haijalishi kama wanamuita rais, haijalishi kama wanamuita nini, sio vyeo gani vya watawala, nini, wanaita Kaisari, ama haijalishi. Jina la Yesu lina mamlaka juu ya vitu vyote, pasipo kujalisha cheo cha mtu, mamlaka ya mtu, nafasi ya mtu, umbile la mtu, uwezo kwa maana ya utajiri na mali na nini, it doesn't matter. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Hili ni jina lipitalo majina yote. Ndio maana kwa mfano unaposoma katika Matendo ya Mitume, wakati kanisa linaanza, alafu Herode akawa analinyanyasa kanisa na kulinyanyapaa, akafika mahali anakamata mitume, anawakata shingo, anawafunga gerezani, alafu siku moja akaitisha mkutano, watu wakaanza kushangilia, wakaanza kusema kwamba Herode ni sauti ya Mungu, Herode ni Mungu mwenyewe. Unajua kilichotokea rafiki? Alipigwa upanga na Roho alipigwa upanga na malaika, matumbo akamwagika nje, alafu akaoza pale pale, wadudu wakaanza kutoka. Kwa sababu gani? Hakuna jina lililo kubwa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Kwa lazima uanze kuona hivyo rafiki. Hakuna kitu chochote kinachoweza kupingana wala kushindana na jina la Yesu Kristo. Haijalishi nafasi gani, awe ni tajiri awe ni maskini, chini ya jina la Yesu Kristo. Awe ana majini ana mamizimu, chini ya jina la Yesu Kristo. Iwe unaitwa mzimu, unaitwa jini, unaitwa pepo, unaitwa chochote kile, chini ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo sio bahati. Kwa hiyo nataka hichi kitu kianze kuingia ndani mwako rafiki, na kianze kuingia ndani mwangu mimi. Kuna watu wengine naona watumishi, na hii nazungumza na watumishi, mnisikilize. Unaambiwa labda uende ukahubiri injili kijiji fulani, alafu mnaanza mnasema kwamba sasa inabidi tuanze kuvunja na kusambaratisha ngome yote mapepo yanayotawala katika ile eneo, tuende kuhubiri injili. Hiyo ni kutokuwa na ufahamu wa kile ambacho Kristo amekifanya. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Anapozungumza mamlaka yote mbinguni na duniani, maana yake nini? Hakuna kijiji chochote katika sehemu yoyote hapa duniani, hakuna eneo lolote katika sehemu yoyote hapa duniani ambaye Yesu Kristo hana mamlaka. Vyote viko chini ya Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo, wewe kama mwakilishi wa Yesu Kristo, utakapoamua kwenda kwenye hicho kijiji ama kwenda kwenye huo mji ambao ibilisi amekuwa akisumbua watu na kuwatawala, wewe utakapoingia rafiki, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu umeingia, na kwa sababu hiyo jina, mamlaka ya Yesu Kristo imeingia katika ile eneo hili. Kwa kuwa mamlaka ya Yesu Kristo iko juu ya hao mapepo na mizimu na mashetani na whatever yanayosumbua katika ile eneo, ukiingia wewe kazi zao zinakoma. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Lazima uelewe hilo.
Si nishaenda kwenye vijiji ambavyo unaingia unaambiwa hapa hii ni ngome ya waganga wa kienyeji, hii ni ngome ya wachawi hapa. Hapa mwalimu, makanisa yanafungwa kila siku. Naingiaga wala sifungi wala sikatikati wala sipasui chochote. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninaingia nina mamlaka ya jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Uwepo wangu kuingia pale, hakuna kitu chochote kinachoruhusiwa kutenda kazi katika lile eneo. In fact, jinsi ninavyotenda kazi wanafahamu watu wanaozunguka na mimi kwamba ninapokwenda sehemu yote kwa kilomita square 100, maana yake kilomita 100 kwenda kaskazini, kilomita 100 kwenda kusini, mashariki na magharibi, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna mchawi, hakuna kazi yoyote ya ibilisi inaruhusiwa kutendeka wakati niko katika lile eneo. Maana yake ni kwamba wote wanakwenda likizo mpaka niondoke pale. Na hiyo mamlaka na wewe unayo. Mimi niliamua ni kilomita 100 square. Wewe unaweza ukaamua ukaongeza zaidi kama ni kilomita 500. Lakini hivyo ndivyo ambavyo naenenda, kwa sababu najua siri iliyo katika hili jina. Hili jina ni jina ambalo Yesu Kristo amepewa na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Mungu ameamua kwamba jina la Yesu lio ni jina kuu. Kwa haiwezekani leo hii hulielekeze hili jina kwenye kansa, uiambie kansa toka katika jina la Yesu Kristo, afu kansa ikataa. Inaanzia wapi? Inaanzia wapi hiyo kansa kukataa? Usiambie figo katika jina la Yesu Kristo, figo na kuamuru anza kufanya kazi sawa sawa sasa hivi, alafu figo zigome. Zinagoma, zinaanzia wapi? You see, shida ni kwamba huamini tu kwamba jina la Yesu Kristo lina mamlaka juu ya hiyo figo, huamini kwamba jina la Yesu Kristo lina mamlaka juu ya hiyo kansa, huamini kwamba jina la Yesu Kristo lina mamlaka juu ya hilo tumbo lilovimba, juu ya huo moyo uliopanuka. Huamini kwamba jina la Yesu Kristo lina mamlaka juu ya mtoto wako aliye mlevi, anatumia madawa ya kulevya na pombe. Shida tu ni kwamba huamini kwamba jina la Yesu Kristo lina mamlaka ni kuu kuliko hizo nguvu za giza ambazo zimemshika mwanao. Ndio maana unahangaika, unatangatanga. Lakini kama ungejua na ukafanya maamuzi ukasema unajua nini, Mungu amesema jina la Yesu Kristo ni jina lililo kuu kuliko majina yote, kwa hiyo nakwenda kulitumia na najua kabisa nikilitumia dhidi ya hichi kitu, hichi kitu lazima kitii. Maana yake neno limesema kwamba jina la Yesu Kristo likitajwa kila kitu lazima kipige goti kitii. Kwa hiyo najua nitakapoelekeza jina la Yesu Kristo kwenye changamoto inayonipata, hicho kitu lazima kitii, kipige goti. Unanielewa ninachokizungumza rafiki? Shida ni kwamba unatumia jina la Yesu uliamini, huelewi kwamba ni jina lipitalo majina yote. Siku utakapoelewa utaona mageuzi, my friend. Haijalishi, mimi nakuchallenge leo unaonisikiliza. Kama unanisikiliza na una tatizo lolote, una ugonjwa wowote, una shida yoyote ambayo inakusumbua na umehangaika miaka na miaka, leo nakuletea habari njema. Nakwambia hivi, jina la Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote, kwa maana ya kwamba lina mamlaka juu ya kila kitu, na jina la Yesu Kristo linapotajwa juu ya kitu chochote, hicho kilichotamkwa kupitia jina la Yesu Kristo, hicho kitu lazima kitii. Kwa hiyo ukizungumza na mwili wako, kama mwili wako umejaa udhaifu, ukasema mwili, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru udhaifu ukutoke leo hii. Mwili ninakuamuru kuanzia sasa hivi, pokea nguvu, pokea afya na uzima katika jina la Yesu Kristo. Mwili hauna ujanja, inabidi upokee. Sio kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo haijalishi una changamoto gani. Kama una sukari sijui inakusumbua, jina la Yesu Kristo ni jina lililo juu, lina mamlaka juu ya sukari. Sukari lazima itii jina la Yesu. Kwa hiyo iambie diabetes, sukari, katika jina la Yesu Kristo nakwambia toka katika mwili wangu katika jina la Yesu Kristo. Alafu unasema pancreas, ndio inaitwa kongosho kwa Kiswahili, unasema pancreas, ninakuamuru fanya kazi yako kama ulivyoumbwa katika jina la Yesu Kristo. Lazima kila kitu, nasema kila kitu lazima kitii. Kila kitu lazima kitii, vitu vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na hata vilivyoko chini. Kwa kama hiyo kazi ya uharibifu imetoka kuzimu, imetoka shimoni, alafu ukaelekeza hiyo amri, maana yake ni kwamba ibilisi na nguvu zake lazima aondoe hilo tatizo lake, akimbie haraka sana. Kwa sababu gani? Jina la Yesu Kristo limetajwa. Sasa inawezekana wewe unanisikiliza alafu wewe bado hujajitiisha chini ya jina la Yesu. Na kama hujajitiisha chini ya jina la Yesu, maana yake ni kwamba rafiki, njia yako itakwenda kuishia kwenye jehanamu ya moto. Na mimi sitaki uishie kwenye jehanamu ya moto. Nataka uishie katika uzima. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo ili uweze kupokea uzima na Yesu awe mkuu katika maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.